Oh yes, glory to God, glory to God. Mwezi huu nitafundisha somo zuri zaidi la Dreams Manifestation, udhihirisho wa ndoto, na nitafundisha kwa kina elimu ya ulimwengu wa ndoto. Kuna watu washe kuota ndoto nzuri sana maishani, wakatamani siku moja ndoto zao ziweze kutimia, lakini hawajui watazitimiza vipi. Na kuna watu wamewahi kuota ndoto mbaya zaidi maishani, wanaona kabisa ndoto mbaya walizowahi kuota zinaanza kutimia, na wanatamani kuzifuta kwenye ulimwengu wa roho zisije zikatimia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini hawajui watazifuta vipi. Mwezi huu nitaeleza kwa kina zaidi elimu ya masuala ya ulimwengu wa ndoto. Ndoto sio uongo, ndoto ni ukweli. Ndoto ni platform ambayo Mungu huwa anaitumia kuwafikishia taarifa wanadamu, aidha kuwakumbusha mambo yaliyopita ama kuwaambia mambo yanayokuja. Hata kusoma Biblia Takatifu, watu wengi waliweza kuota ndoto. Yusufu aliweza kuota ndoto, Danieli aliweza kuota ndoto, hata wafalme wengi waliweza kuota ndoto. Ndoto inaweza ikaashiria jambo zuri ama baya linaloweza kutokea ama lilishawahi kutokea hapo nyuma. Usipoweza kutafasiri ndoto, unaweza ukakutwa na jambo zuri kwa kustukizwa, ama ukapatwa na jambo baya ambalo ulitakiwa ulisovu kabla alijafika. Biblia inasema Mungu anaweza kanena na watu kwa njia ya ndoto kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, japo kuwa mtu huyo wala hata ajali. Ukiona unaota ndoto yote kwa mara ya kwanza, unaota tena ndoto hiyo hiyo tena kwa mara ya pili, jua Mungu anakuletea ujumbe maalumu ambao unatakiwa uweze kuwa na maarifa ya kutafasiri hiyo ndoto ili uweze kupokea huo ujumbe wa kiungu ambao Mungu ameweza kukupatia. Mungu aliweza kumwotesha mfalme wa Misri ng'ombe 7 wamekonda, wanawala ng'ombe 7 walionona, lakini hata wakiwala ng'ombe 7 walionona, wale ng'ombe waliokonda walikuwa hawanenepi. Ndoto hii iliwasumbua watu wengi zaidi hadi Yusufu alipokuja kutafasiri. Na wafalme wengi waliweza kuota ndoto, na watafasiri wa ndoto waliweza kudhihirisha ukuu wa Mungu. Yamkini umewahi kuota ndoto nyingi zaidi ambazo zimewahi kukutatiza, nyingine zinakuwa zikijirudia rudia, lakini mwezi huu nitafundisha kwa kina Dreams Manifestation, udhihirisho wa ndoto. Je, unaweza kutimiliza ndoto nzuri uliyoiota? Na je, unaweza kufuta ndoto mbaya ulizowahi kuziota? Yote hayo utayafahamu kwenye mafundisho mazuri kabisa. Naitwa Rev Yaziel, napatikana kwenye social networks zote. Vile vile usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usiache kutufollow kupitia all social networks kama vile YouTube, TikTok, Instagram pamoja na mitandao mingineo mingi kabisa. Na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.